Bwana Yesu asifiwe. Na rafiki yangu mpendwa msikilizaji wa Morning Star Radio na sehemu zote naposikika ndani na nje ya Tanzania, msikilizaji wa Rock FM kule Mbeya na viunga vyake, lakini pia mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, lakini pia na mfuatiliaji wa mitandao ya Hope Channel kule YouTube na mitandao mingine ambao mahubiri haya yanakufikia, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Katika asubuhi hii ya leo ninapenda kukukaribisha katika tafakari ya pekee ambayo kimsingi Bwana ameona vyema usikie maneno haya makuu, maneno ya uzima. Inawezekana ninazungumza nawe ukiwa sasa unaelekea shambani kwa kazi na unasikiliza redio. Bwana akaonekane leo katika kazi yako ya mikono. Inawezekana nazungumza nawe ukiwa unaelekea kazini sasa kwa kazi zingine, ninakutakia heri na baraka katika kazi yako ya leo. Inawezekana unapata matangazo haya ukiwa safarini. Bwana akusafirishe salama, ufike salama, akulinde na hatari za njiani, maana umechagua kutembea naye. Lakini pia nikukaribishe wewe rafiki yangu ambaye inawezekana umeamka lakini ukiwa unaumwa, nikutie moyo ya kwamba Bwana ameona kilio chako, ameona masumbufu yako, na ndiyo maana hata asubuhi hii ameona vema aanze na wewe. Kuwa na moyo mkuu, Bwana atakushindia, ushindi ni hakika. Lakini pia ninazungumza na wewe ambaye inawezekana katika asubuhi hii uko hapo nyumbani umetulia, na siku ya leo utakuwepo hapo nyumbani tu. Bwana akaonekane kwako katika siku hii ya leo unapoendelea kuwa hapo nyumbani. Inawezekana nazungumza nawe ukiwa mahali mahali. Bwana atukuzwe sana na awe pamoja na wewe katika mambo yote unayoyafanya, utakayoyafanya siku hii ya leo. Umeendelea kuwa nami Mchungaji Michael Mtokambali kutoka Chuo Kikuu cha Waadventista wa Sabato Bugema. Nikiendelea hapo na masomo yangu ya teolojia, hali ambapo Bwana ameruhusu niwe hapo. Na wakati huu ninakukaribisha katika maandiko matakatifu. Tutakuwa na somo la pekee ambalo somo hili linapatikana katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9. Hapo ndipo somo letu litajengwa na ndipo Bwana atakwenda kuzungumza nasi. Basi kabla hatujaanza somo letu, nikualike tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu umetupatia tena nafasi nyingine na nguvu ya kukusikiliza. Tunaalika uwepo wako ukae pamoja nasi, kambariki msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, endelea kumshikilia na kumtia nguvu. Asante kwa sababu mwisho wa somo hili sote tutasogezwa karibu nawe na kufungwa katika kamba ya upendo wako. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu, amina. Somo lina kichwa kinachosema Njia ya Dameski. Njia ya Dameski. Unaweza kujiuliza kwa nini pastor amechagua jina hili la Njia ya Dameski. Ni kweli, maana katika Biblia zipo njia nyingi sana ambazo zinazungumzwa katika Biblia takatifu. Iko njia iendayo Emau, mahali ambapo Yesu alikutana na wanafunzi wake walio na mashaka sana. Lakini pia ipo njia ya Golgotha, njia ya Calvary, mahali ambapo Bwana alichukua msalaba kwa mateso makubwa na mazito, akaenda nao, akapanda nao katika njia hii, njia ambayo wokovu wetu ulionekana. Ipo njia hii ya Calvary. Lakini pia zipo njia mbalimbali. Leo somo langu halitadili na njia zingine hizo, bali njia ya Dameski. Njia ya Dameski. Nikukaribishe katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 kuanzia mstari ule wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 9 na ule mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. Fungu hili, sura hii ya 9 inaanza kwa kuonyesha ya kwamba kuna mtu mmoja anayeitwa Sauli. Mtu huyu alizidi kutisha. Yaani hapo nyuma alikuwa anatisha, lakini kadiri siku zilivyozidi kuendelea, utisho wake ulizidi kuwa mkubwa. Sauli alizidi kutisha, lakini sio kutisha tu kwa namna nyingine. Si kwamba alivaa kinyago fulani usoni kwake, au si kwamba alifanya kitu fulani cha kuwatisha watu, bali alizidi kutisha kwa hichi Biblia inachokisema. Inasema hivi: Anasema Sauli alikizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Sauli utisho wake ulikuwa ni kwa kulidhuru kanisa la Mungu. Sauli baada ya kuwa Yesu amekufa, basi kuna makundi ya watu yalikuwa hayaamini juu ya Yesu aliyokufa na kufufuka. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walipofanya kazi kwa nguvu na kuupindua ulimwengu huu, kuna ambao walikuwa wanaona kama ni wahuni fulani, wapotoshaji wanaopotosha, wanaoleta dini mpya katika jamii ya Kiyahudi. Kwa hiyo Sauli alikuwa ni miongoni mwao watu ambao hawakuiamini injili ya Kristo. Walikuwa wanaona kama ni uzushi tu, na alikuwa anawachukia watu ambao wanazungumza neno la Mungu, akiwaita ni wazushi, akiwaita ni wapuuziaji, akiwapuuza, akiwaita ni wapotoshaji wa maandiko. Sauli ilifika mpaka wakati akawaza kuwaua watu wa Mungu. Sauli uovu wake ukawa ni mkubwa, hakutamani kabisa kusikia habari za Mungu. Kwa hiyo nikwambie rafiki yangu unayefanya kazi ya Mungu, inawezekana wakati fulani unapitia changamoto fulani ya watu kukudharau, ya watu kukuona ni mzushi, ya watu kuona ni mpotoshaji. Nikwambie jambo hilo halijaanza leo. Hata mitume wa zamani walipitia kipindi kama hiko. Maana upo na Yesu, fanya kazi yake. Hizo mbegu unazozipanda, ipo siku Bwana atazikuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli akawaza kuwaua watu wa Mungu. Inasema akamwendea kuhani mkuu. Kwa sababu ilikuwa ni kesi ya kidini, akamwendea kuhani mkuu ili apate kibali cha kidini. Kwa sababu watu hawa walikuwa hawaambiwi kwamba ni waovu kwa makosa ya kijamii. Hapana. Kwenye makosa ya kijamii walionekana wako safi. Kwa hiyo kesi ilikuwa ni kesi ya kidini, na kuhani ndiye alikuwa anashughulikia habari za kidini. Wakamwendea kuhani ili atoe kibali cha Sauli kuwaua watu wengine. Sikiza Biblia inachokisema. Akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Ndipo akaandaa mpango, akajua ya kwamba watu hawa wanapita kwenye vigango vidogo vidogo, haya masinagogi, wanawapotosha watu, wanawaambia watu juu habari za Yesu. Na wakati Wayahudi walikuwa hawaamini habari hizi za Yesu. Sauli alikuwa haamini habari ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili yake, alikuwa hadhani hivyo. Akapewa barua ili aende huku na huko akawatafute watu wa Mungu, ikiwezekana awashike na kuwafunga na kuwaburuza mpaka Yerusalemu, awalete hapo wadhalilishwe na ikiwezekana wauawe kabisa. Anapanga mipango mibaya juu ya watu wa Mungu. Nikwambie, hakuna kitu kibaya unachoweza kukifanya katika maisha ni kufanya mipango mibaya juu ya watu wa Mungu. Leo ulimwengu wa leo, watu hawana hofu na watu wanaofanya kazi ya Mungu. Bwana hawa anawatumia, waheshimu, maana ni watu Bwana aliyewaweka. Ndipo anasema hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Nikwambie, jamaa yuko na barua, anasafiri na barua hii kwenda Dameski, barua inayomtambulisha ya kwamba huyu ni muuaji halali, inayomtambulisha ya kwamba amepewa kibali cha kuwaua wapotoshaji, amepewa kibali cha kuwafunga watu wanaopotosha ukweli, amepewa kibali cha kuwafunga kamba na kuwaburuza watu ambao wanazisema habari za Yesu. Anaondoka na barua yake inayotambulisha ni nini anakifanya. Anasafiri na barua kuelekea Dameski, barua inayotambulisha yeye ni nani, Nikwambie rafiki yangu mpendwa, inawezekana nawe pia una barua inayokutambulisha ni nani. Barua inaweza kuwa ni tabia yako inayokutambulisha vizuri. Leo hii inawezekana unatembea na barua, nyuma kuna barua ya wizi. Kila mahali unapotembea watu wakikutazama wanasema huyu ni mwizi. Inawezekana wewe ni muongo. Hata watu wanapokutazama, wanapokaa na wewe wanasema muongo amekuja leo, atatudanganya nini leo? Inawezekana wewe ni mbabaishaji, tapeli. Watu wanapokuona wanasema leo tapeli amekuja, sijui atatapeli kitu gani. Inawezekana wewe ni mzinzi. Hata unapotembea watu wameshajua, wanasema yule dada leo sijui anakwenda kwa nani, yule kijana leo sijui anakwenda kwa nani. Inawezekana una barua katika maisha yako. Je, ni nini utambulisho wako katika maisha yako? Sauli alikuwa na barua ya kumuonyesha ya kwamba yeye ni muuaji. Una barua gani katika maisha yako rafiki yangu mpendwa? Ni tabia gani ambayo hata watu wakiambiwa washuhudiwe watakushuhudia hapo nyumbani? Je, ni tabia gani ambayo watu wa mtaani kwako wakikuambia washuhudie wataishuhudia? Je, una barua ya ukorofi ya kwamba huyu ni mkorofi? Je, una barua ya uchonganishi ya kwamba huyu dada, huyu kaka ni mchonganishi, huyu mama ni mchonganishi? Je, unatembea na barua ya usengenyaji? Watu wakikutazama wanasema huyu mama ni msengenyaji, huyu dada ni msengenyaji, huyu kijana ni msengenyaji, kila siku ni kuwasengenya wengine. Katika safari hii ya dunia hii, ya maisha ya dunia hii, je, ni barua gani unayotembea nayo? Ni utambulisho gani wa maisha yako unaotembea nao? Ngoja nikuambie, Sauli alikuwa anatembea na barua kuonyesha ya kwamba yeye ni muovu. Ni uovu gani unaokutambulisha rafiki yangu mahali ulipo? Ni uovu gani ambao watu wanakushuhudia, wanasema ya kwamba huyu ni muovu? Ngoja nikwambie, pamoja na barua hii Sauli anasema, Biblia inasema ya kwamba alipokuwa njiani katikati, ndipo kuna mwangaza mkali ukamzukia. Inasema mstari wa 3 sura ya 9 ya Matendo ya Mitume, mstari wa 3 unasema, hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Yesu anamtokea Sauli pamoja na uovu wake, lakini bado Yesu mwangaza wake unapenya katika maisha ya Sauli. Pamoja na kwamba Sauli alikuwa ni mwovu mwenye barua inayomtambulisha. Tena Biblia inasema ya kwamba alizidi kutisha kwa uovu, lakini bado Mungu aliingilia katikati kutaka kumbadilisha. Je, ninazungumza na nani leo? Je, ni nani wewe unayenitazama? Je, ni nani wewe unayenisikiliza? Wewe ambaye unatambulishwa na uovu fulani, Bwana anatamani kukuzukia ndani ya moyo wako kama alivyomzukia Sauli ndani ya moyo wake na kubadilisha. Anatamani kushuka ndani ya moyo wako na kukubadilisha, hata kama una barua inayokutambulisha. Ikamzukia nuru kote kote. Yesu anamwambia, unaniudhi. Ni kweli mambo haya unayafanya, inawezekana wakati fulani unaona kabisa unayafanya kwa jambo jema. Unajua Sauli wakati fulani aliona kama anafanya tu jambo jema tu, hakujua ya kwamba anafanya dhambi, hakujua kwamba anafanya kitu ambacho kinamkwaza Mungu. Lakini Mungu anamwambia, Kristo anamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Anasema, ninakuudhi vipi Bwana? Anasema, unaniudhi vipi Bwana? Anasema hivi, anasema, akasema, lakini simama. Yesu anasema, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Sauli anabadilishwa nia yake. Sauli anabadilishwa mipango yake. Sauli anabadilishwa njia yake. Njia yake ilikuwa ni kwenda Dameski, lakini Mungu anamwambia usiende Dameski. Anamwambia ingia mjini na ukutane na watu watakao kuambia ni jambo gani unapaswa kulifanya. Ngoja nikwambie rafiki yangu mpendwa, ninampenda Mungu kwa sababu uwezo wake wa kuokoa haufungwi na jambo lolote. Uwezo wake wa kuokoa watu kutoka kwenye maovu haufungwi na chochote, wala hautishwi na chochote. Sauli ikawa alikuwa ni mwovu sana, aliyepindukia, aliyobobea. Hata watu wakimuona ametisha, wakimuona hawezi kabisa watu kumsogelea, lakini bado Mungu aliona nia yake ya ndani. Bado Mungu alimuona Sauli anafaa. Bado Mungu aliona Sauli akimwambia Sauli atabadilika na atambadilisha. Ngoja nikwambie rafiki yangu mpendwa, ipo nguvu ya Mungu inayoweza kuokoa. Ipo nguvu kubwa ya Mungu inayozunguka kuwaokoa wanadamu hata ambao wamezama katika maovu mengi sana. Rafiki yangu mpendwa, umezama katika maovu gani? Njia unayoiendea ni njia gani? Sauli aliiendea njia ya Dameski, njia ambayo kwa yeye aliona itampatia amani, njia ambayo kwa yeye aliona itampatia furaha, njia ambayo kwa yeye aliona anafanya jambo lililo jema. Lakini Mungu anamwambia badilisha njia, na Mungu anamuokoa. Rafiki yangu mpendwa, je, na wewe unazidi kutisha katika nini? Sauli alizidi kutisha katika uuaji, tena katika kuwaua watu wa Mungu. Je, wewe unazidi kutisha katika jambo gani? Je, unazidi kutisha katika uovu gani? Inawezekana uovu wako unazidi kuwa mkubwa kila siku, na imefika wakati una relax, unasema sasa mimi sioni jambo la kunibadilisha. Sikiliza nikwambie, katika wakati huu wa asubuhi Bwana anakuzukia nuru katika moyo wako. Anatamani kukuokoa, anatamani kubadilisha vipaumbele vyako, anatamani kuibadilisha hali yako ya dhambi, anatamani kukupatia ushindi kamili, anatamani kukupatia nguvu inayobadilisha, anatamani kukufanya kuwa kiumbe kipya. Ipo nuru inayoweza kuzuka katika maisha yako. Na ndiyo maana kwenye kitabu cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Interest ya Mungu kwako ni kukuokoa. Jambo ambalo Mungu anasukumwa kwako ni kukuokoa na kukufanya kuwa kiumbe kipya. Ameokoa watu wengi sana katika historia ya ulimwengu. Na huyu Paulo alivyookolewa na kubadilishwa jina na kuitwa Paulo, alifanya kazi kubwa sana. Ukiangalia Paulo ni ambaye amechangia kuandika vitabu vingi sana kwenye Agano Jipya. Ukiangalia vitabu mbalimbali Paulo ameviandika, nyaraka mbalimbali ameviandika, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi na nyaraka zingine nyingi Paulo ameziandika. Ni mtu ambaye alikuwa ni mwovu, ni mtu ambaye alikuwa ni muuaji, ni mtu ambaye alikuwa watu wanamuogopa, lakini Mungu anambadilisha na kumpatia nguvu mpya ya kufanya kazi yake. Je, uovu wako umekithiri kiasi gani? Je, uovu wako umekushinda nguvu kiasi gani? Je, dhambi yako imekushika kiasi gani? Bwana anataka kukuokoa. Ipo nguvu iokoaye kutoka kwa Mungu.
Ipo nguvu ya kukufanya kuwa mpya inayopatikana kwa Kristo. Kama aliweza kushuka kwa Sauli ambaye alikuwa ni muovu na muuaji, tena anawaua watu wa Mungu, hata kwako anaweza kushuka na kukuokoa. Hata kwako nuru hiyo inaweza kushuka na kukutia nguvu. Hata kwako nuru hiyo bado inafanya kazi. Ni barua gani? Utambulisho gani? Usiangalie ni watu wanasema nini, ya kwamba watu wameniona mimi ni muongo, hata ninachokizungumza hakuna anayeniamini. Watu wameniona mimi tapeli kiasi kwamba hata ninayemlilia shida anasema ninamtapeli tu. Yaani mimi nina jambo hili linalonisumbua, hata watu wamenichora picha fulani katika jamii ninayoishi. Nikwambie, haijalishi jamii inakuona vipi, bado wewe ni wa thamani kwa Mungu. Haijalishi watu wanautazama uovu wako sana, Mungu anakitazama kile kilicho ndani yako. Anatamani kukufuta huu uovu wa nje ili kile cha ndani kifanye kazi kwake. Je, ikiwa ni tamanio lako ya kwamba Mungu nisaidie, inawezekana ni kweli ipo barua inayonitambulisha, lakini natamani neema yako inayoweza kuokoa iniokoe. Neema ambayo ilimshukia Sauli na kumuokoa, natamani iniokoe. Neema ambayo Sauli aliipata na kuzukiwa na mwanga na kumbadilisha, ninatamani Bwana inibadilishe. Rafiki yangu mpendwa, ikiwa hilo ni tamanio lako, nikuambie Mungu anaweza kukubadilisha. Ikiwa unaamini katika hilo, Bwana anakuokoa. Ikiwa hilo ni tamanio la ndani ya moyo, Bwana uwezo wake ni mkubwa. Bwana atakuzukia, nuru yake itakuangazia ndani ya moyo wako, atakufanya kuwa kiumbe kipya, atakushika mkono na atatembea na wewe, atakufundisha mapenzi yake. Ikiwa ni tamanio lako, tunakwenda kuomba sasa. Mwambie Mungu ndani ya moyo wako ya kwamba nisaidie, nisaidie, ubadilishe mtazamo wangu, ubadilishe njia yangu, ubadilishe vipaumbele vyangu, vikuelekee wewe Mungu peke yake. Ikiwa ni tamanio lako, tunapoomba sasa, ruhusu Mungu aingie ndani ya moyo wako. Basi ikiwa upo kwenye sehemu nzuri ambayo unaweza kupiga magoti, piga magoti tunapokwenda kuomba. Ikiwa upo eneo zuri ambalo unaweza kufumba macho, fumba macho tunapokwenda kuomba. Ikiwa upo eneo ambalo mambo hayo yote mawili hayawezekani, usiwe na wasiwasi. Fungua tu moyo wako, Bwana anajua hitaji la ndani ya moyo wako. Basi tuombe. Mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Mtoto wako ninamleta mikononi mwako, ambaye amesikia ujumbe huu na moyo wake unamshuhudia juu ya barua aliyoibeba. Bwana wa mbinguni, chane barua hiyo na ukamzukie katika nuru ya uzima ndani ya moyo wake, ukabadilishe matamanio yake, ukabadilishe vipaumbele vyake, ukabadilishe hali ya ndani yake, vyote vikakuelekee wewe Bwana wa mbinguni. Msamehe dhambi zake, makosa na uovu, ukamshike mkono akatembee pamoja nawe. Asante kwa sababu utafanya hayo. Asante kwa sababu Kristo umembadilisha. Ndivyo tuombavyo kwa imani kwa jina la Yesu, amina. Bwana akubariki sana. Kumbuka ulikuwa nami Mchungaji Michael Mtokambali. Bwana akutie nguvu, atembee na wewe katika siku ya leo. Baraka zake zikawe nawe katika jina la Yesu, amina.